Nitaenda kuwa mtangazaji wako wa siku ya leo. Huenda unaniona mara ya kwanza, lakini bado tutaendelea tukiwa hapa kwa sababu Winnipeg Swahili TV tuko pamoja. Ikiitwa Winnipeg Swahili TV, yani Winnipeg yote mzima inakutanyika kwenye hapa kwenye hii studio yetu ambayo tunarusha rusha tukitokea Winnipeg. Wewe ambayo yuko United States, hebu tufate Wednesday, tufate pia Friday, tufate Sunday, tunakuaga hewani, isipokuwa masaa saa zingine zinatofautiana, lakini tuko tunakuwa hapa. Ninawaalika, sijui unaendelea kushare, umeshare wangapi? Tuma hizo, tuma hizo, na tunataka tuone hizo malove, tunataka tuzione hizo malike, zilike, like. Sijui kama mko hapo mkinifata, ikiwa hupo, hebu tuone hizo malike ambazo zitanionyesha ya kwamba uko tayari hapo. Finya like. Nitakueleza ya kwamba pia tunarusha kwenye YouTube. Kwenye YouTube utatufata Winnipeg Swahili TV, utaweza kutufata hapo, na pia subscribe, subscribe, subscribe. Jiunge na sisi, jiunge na Winnipeg Swahili TV. Subscribe ni kitu kidogo, ni kufinya tu, na unaweka pia hiyo nukta ya notification. Yaani tukiwa hewani tuna notify, tunakutumia moja kwa moja na hutakosa kamwe hii mada ambazo tunazoziongelea, mada ambazo tunaona ya kwamba zinabadilisha maisha ya watu, mada ambazo zinaleta raha na furaha katika watu wengi. Tunazo maushuhuda nyingi sana kuhusu Winnipeg Swahili TV. Wewe ambaye unanifuata, asante kwa kuwepo, asante kwa kukaa kwenye nyumba yako, kwenye saloon ukitufatafata tukitokea Winnipeg. Winnipeg Swahili TV ni TV ya wote ambayo inawapokea watu wote, mapaster, tunawapokea wafanyabiashara, tunapokea kila yeyote yule ambaye ana jambo la kuongea, jambo ambalo linasaidia jamaa. Nafikiri kama vile Winnipeg Swahili TV hautaona matusi ikitokea mahali hapa, tunakuwa watu ambao wanakuwa na discipline, na hapo ndipo tutaenda kuzungumza kwa siku ya leo. Kama vile mnaona Winnipeg Swahili TV tunaenda kuanza kipindi kingine ambacho tutaenda kukigundua siku zijazo. Nitakuwa nikikuletea mara kwa mara kipindi, lakini kwa siku ya leo acha nikueleze ya kwamba tunakuwa na mgeni. Je, itakuwaje wageni wawili? Mimi ni siku yangu ya kwanza ninaenda kuhost hii show, na pia nimekuja na mgeni, kwa sababu sio mimi peke yangu, ninakuwa na mgeni ambaye mnamtambua tayari, iko hapo pembeni yangu, na nitaenda kumsalimu huyu ambaye labda sio mgeni tena kweli kabisa wa kuintroduce, kwa sababu anajulikana, mnamuona, tunamjua, tunamfahamu. Lakini kwa madogo tu nataka nikueleze ya kwamba yeye anaitwa Pastor Emile Namwira. Pastor Emile Namwira, kama umemsikia umempata, aja tuone hizo malike, tuzione hizo malike, tuzione hizo marohoroho ambazo unaziweka hapo. Ziweke marohoroho, ndipo tutaona ya kwamba uko pamoja nasi hewani kwa siku hii ya leo. Nimesema ya kwamba jina lake ni Emile Namwira, na yeye anakuwa msomi, sio mtu kawaida, ni mtu amesoma kitu ambayo inaitwa sociology. Sociology yani nafikiri ni mambo ambayo inahusika na sociology na watu, namna watu wanavyoishi katika jamii, katika mji, katika nchi. Inahusika na mambo mengi. Nikiifanya tu kuwa fupi, nitakwambia kwamba sociology ni somo ambalo linahusika na watu na wanadamu. Na ikiwa wewe ni mwanadamu kama mimi, basi tutaenda kujifunza kwake kwa siku ya leo. Tutajifunza mengi kutoka kwake. Na hapo alikuwa akiyasomea haya mambo kwenye University ya Kisangani huko DRC. Ni huko ndiyo amejifunzia hiyo mambo. Kwa hivyo utakutana sasa hii sociology amesoma Ni sosiolojia kwetu kutoka Kongo. Yaani usibanduke, utaenda kujifunza na utaelewa mingi na kweli utafaidika. Kama mimi ambaye nina mhost kwa siku ya leo nitaenda kufaidika. Natumaini ya kwamba pia na wewe na mimi tutaenda kufaidika pamoja na yeye. Na kuongeza pamoja na hiyo, anakuwa mshauri. Mshauri yani conseiller. Na huyo katika mambo ya ushauri, mjie Papa Emile, Pastor Emile, utapata mashauri bora mazuri ambayo itakufaa katika maisha yako. Kwa hivyo bila kuzungumza mengi, nitamkaribisha huyu mgeni wetu kwa siku ya leo kwenye Winnipeg Swahili TV. Papa Emile, karibu sana.
Asante, nashukuru kukaribishwa, tutaongea.
Kweli mimi nimesikia ya kwamba ni furaha sana, furaha sana kuona nimeanza show na ni wewe unakuwa invité wangu wa kwanza.
Asante,
Hii sijui ni kupata baraka za upasteri ama inakuwa ni kupata kuingia katika hali ya kisosiolojia sasa hapa, eh?
asante, asante sana, asante.
Karibu sana, karibu sana. Na ninaamini ya kwamba unafurushi mzigo mkubwa ambao unataka tuyazungumzie na wenye wafuasi wetu wa Winnipeg Swahili TV wapate kusikia yale ambayo unayo kwa siku ya leo.
Ndio, tutaongea.
Tutaongea. Sawa sawa. Katika hali ya kuongea, hebu tuambie tena kidogo tu kukuhusu wewe mwenyewe. Kuna watu wengine ambao wanakusikia lakini hawakujui, na wale ambao wako Winnipeg labda ndio wana fursa kidogo kujua Papa Emile ni nani. Lakini kwa wale ambao wanakuwa United States, wale ambao wanakuwa Africa, wale ambao wanakuwa Europe, unajua Winnipeg Swahili TV ni TV ambayo inakuwa ulimwengu yote mzima, kwa sababu tunapata habari, tunapata mahabari zinafika, zinasema mnafanya mambo ya ajabu. Tunawafuata tukitoka Uganda Kampala, tunawafuata tukitoka Uvira, Bukavu, hata wengine wamesema hata Kinshasa. Sijui siku hizi watu wa Kinshasa wanaongea hata Kiswahili bwana. Sasa wanakufuata mahali pote kwa siku ya leo. Sasa utawaambia nini kuhusu wewe mwenyewe ili wapate kukujua kidogo?
Sijui kama mimi ndio wa lazima kuliko mambo tutakayoongea. Kama vile umesema, mimi jina langu ni Namwira. Mimi niko baba wa jamaa kubwa, watoto 7, mke mmoja, na nimekuja hapo Winnipeg kama vile wengine wafika, na ninatumika, nimetumika kama social worker, sasa leo ninatumika kama facilitator. Ni kwamba mimi kwa kweli niko sociologue, nimejifunza sociology na nimejifunza counseling, na maisha yangu yote nitumika mu mambo kama ma ONG, na tena nimejifunza Biblia, na ndio maana niko natumikia Mungu kwa kanisa ya TNC, manake Tabernacle of New Covenant hapa Winnipeg.
Nimesikia umegusia ya kwamba umekuja Canada. Hebu tueleze kidogo umekuja mwaka gani Canada?
Karibu miaka 10 sasa.
Sasa unafanya miaka 10 Canada.
Ndio, karibu miaka 10 sasa.
Na kwa hiyo miaka 10 unaishi tu Winnipeg.
Ndio, sijaenda bado fasi.
Kwa hivyo maisha yako ya Canada ni Winnipeg.
Ni Winnipeg.
Na kwa nini ukapenda Winnipeg kama hivyo kabisa?
Naendaka Ottawa, naendaka Toronto, naendaka Edmonton, naendaka Calgary, lakini narudia tena hapa Winnipeg.
Aha. Hapa hapa Winnipeg. Sasa na hapa Winnipeg ndiyo hiyo kazi yako ya ushauri counselor inafanyika.
Kazi zote nafanyia tu ni hapa hapa tu.
Hapa hapa Winnipeg.
Hapa hapa tu.
Basi wasikilizaji, mmemsikia Papa Emile, Pastor Papa Emile, yeye ni mshauri, anafanyia kazi yake hapa hapa Winnipeg na mambo yake yote ni hapa Winnipeg. Ijapokuwa anasafiri kwenda miji mingine mikubwa ya Canada, lakini makao ni hapa Winnipeg. Mashauri yote anayatoa ni hapa Winnipeg. Kwa hivyo watu wa Winnipeg wamefurahi kabisa, wana bahati kabisa kukupata wewe hapa Winnipeg.
Sijui, labda ndio, labda kwa wale tumeongea na wao, labda na labda wengine tungali bado tutaongea tena.
Na nafikiri kuna watu wengi ambao hawajui kama wewe ni mshauri. Kwa hivyo leo wataenda kugundua Papa Emile ni mashauri gani anapeana.
Yes. Asante, asante sana.
Asante. Basi moja kwa moja bila kukawia, tutaenda kuingia kwenye mada yetu ya leo. Mumemsikia tayari, Papa Emile ni mshauri, Papa Emile ni pasteur, Papa Emile ni sociologue. Sijui umepata tayari jambo gani unataka kumsikiza pasteur, umsikize mshauri, umsikize tena sociologue. Papa Emile, leo nimeona ile karatasi ambacho kimewaendea maelfu ya watu, wale watu ambao wanataka wakusikie siku ya leo.
Oui, papa.
Na hiyo afish ilikuwa inasemwa eti tufanye nini? Sasa wakati nimeona hiyo tufanye nini, na nikajiuliza hakika tufanye nini? Sasa Emile anataka tufanye nini? Hebu tueleze kwanza tufanye nini? Ukapataje hii wazo tufanye nini?
Tufanye nini? Ni ulizo. Ni ulizo ambayo inahusika na maisha yetu. Ni kusema wakati yenye tuko tunaishi, mara mingi watu wanajiulizaka, wa mingi wanasema tuseme nini, wengine wanasema tufanye nini. Ni kusema ukiangalia mzuri, tufanye nini na tuseme nini iko vitu mbili tofauti. Tufanye ni kusema action, tuseme nini ni analyse. Lakini mu communauté yetu si Bakongomani, mara mingi tunapenda analyse kuliko kufanya. Sasa leo tunakuwa na hii topic ya tufanye nini, kusudi tujue gisi akili zetu zitaweza kuwa zinachukua probleme munjia zingine zenye haziko za kawaida zetu tunasemaka semaka tu,
Basi tumesikia, mumemfuata Papa Emile amesema ya kwamba topic yetu ya leo, yeye mwenyewe ameleta topic, ameintroduce topic, eti topic tunaenda kuzungumzia ni tufanye nini. Hiyo ndio mada yetu ya leo, tufanye nini. Sasa hii tufanye nini ndio topic. Nataka usikize mzuri, nataka umfate kwa makini, tufanye nini. Amegusia ya kwamba watu wengine wanajiuliza, watu wengine wanajiulizaje? Wewe wanasema tufanye nini? Wengine wanasema tufanye nini?
pengine tuseme nini.
Tuseme nini? Yaani maswali tofauti tofauti ambayo inaingiana, tufanye nini? Tuseme nini? Sijui tutembee nini? Yani maswali inakuwa mingi. Na hiyo maswali yote unaenda kutana ya kwamba inaingiana katika kisosiolojia, katika mambo ya jamaa, ya jamii. Na leo tunaenda kugusia hilo moja, fungo moja tu, tufanye nini katika kufanya. Papa Emile, tuambie, kwa nini umechagua hili swali tufanye nini?
Ndi hii swali nafikiri ni swali ambayo kwangu inaonekana ni swali ya muhimu. Ni ya muhimu sana kwa sababu inapima kututosha mu speculation, mkuongea tu, lakini inatafuta kutuelekeza kumatendo, sababu sisi ni watu wenye uwezo, sisi ni watu wenye tuko na nguvu za kufanya kitu, na watu waliotumia nguvu zao kufanya kitu walipindua dunia, na wale watu ambao walitumia nguvu kwa kufanya kitu walibadilisha maisha yao. Wale walifanya kitu wakatumia nguvu kwa kufanya kitu walibadilisha hata maisha ya wengine.
Hapa Canada kwenye tuko tulitoka mahali mbalimbali. Tunafika hapa. Hapa kuna wakongomani ambao wamefika kumetambuka zaidi ya miaka 20. Lakini ukiangalia mzuri utajiuliza hawa watu sasa wamefanya nini? Kuko mtu mmoja aliniulizaka, sasa ninyi wakongomani mmefanya nini? Nikakosa la kusema. Ndasema nini? Wanasema Basomalie wamefanya hii, hata Waeritre wamefanya hii, Washinwa wamefanya hii. Sasa nyie mumefanya nini? Nikakosa jibu. Ndio na mimi sasa ile ulizo kainuka, tufanye nini?
Kwa hivyo
Sababu ukiangalia vizuri utatambua kama ni kama vile watu wanalala, au ni kama vile watu wanazubaa, ni kama vile kibinafsi mtu analala, kifamilia watu wanalala, kijamii watu wanalala, na watu wanaenda tu, bunaingia bunakucha, bunaingia bunakucha. Sasa na miaka ingine 10 itapita na 20, tunanyamaza tu. Sherti tujiulize tufanye nini? Reputation yetu hapa Winnipeg ni ya aina gani? Tuko watu waheshimiwa sana, watu wa sijue tuko na reputation gani?
sawa sawa kabisa. Tumesikia ya kwamba tufanye nini, sio jambo la mtu mmoja nifanye nini, lakini ni tufanye nini. Na hapo tunapozungumzia tufanye nini ni watu wengi, na umegusia ya kwamba community imefika hapa zaidi ya miaka 20, na hapo unajiuliza wamefanya nini, na wewe ukajiweka ndani tumefanya nini.
Ndio.
Hapa tunazungumzia ni community gani ambayo tunazungumzia, kama utaweza kuingia kwa ndani.
Community, mimi niko Mkongomani, eh? Community yangu ya kwanza ni ya Wakongomani, lakini najua kama kuna wengine zaidi ya Wakongomani ambao wataweza pia kujiuliza ile, wataweza kujiuliza pia wamefanya nini, au kama bado hakuyafanyika kitu wafanye sasa nini? Sababu tukiuliza tunasema Mkongomani anafanyaka nini? Tunabatafuta mu bakomersa hatubaone, tunabatafuta mu baavoka hatubaone, tunabatafuta mu bamedecin hatubaone, tunabatafuta muma wapi biko pale pourtant me bako banafanya nini? Sasa inakia kuonekana sawa vile kuko kitu mwake kinaambia ye Mkongomani, jichunguze tena mzuri, hautakuwa bunaingia bunakucha bunaingia bunakucha na basi. No, sherti tutafanya kitu, sababu kuna mambo fulani yenye tunahitaji lakini hatuwezi kuipata. Tutapata heshima je kama Wakongomani hatuwezi kufanya kitu kimwa ke wengine wataweza kufurahia? Unaona, tuna nguvu, watatuheshimiaje? Hatuna nguvu hata labda hata ya kufanya kitu ha? Kuko mambo mengi yenye nahitaji tujifunze mzuri, tufanye nini? Unasikia? Na hii swali inahusu watu wote, et principalement Wakongomani, sababu mie habari za Kongo zinaniumaka kuroho sana. Na sasa itakuwa kama vile kule kwetu abiendeke na huku nako visiendeke.
Sawa, tuna
Kama ni njala njo inakamata kule, eske tuko na njala hapa?
wafuasi wa Winnipeg Swahili TV wanakufata mzuri sana.
Kama ni tunahitaji kujifunza tufanye nini kusudi na sisi tuheshimiwe sawa sawa na watu wengine.
Wafuasi wa Winnipeg Swahili TV wanakufata, wanakufata na wanataka waelewe vizuri sana.
Ndio.
Wanataka waelewe. Sasa wewe unazungumza tufanye nini? Hapa leo unakuja na hii mada tufanye nini? Nazungumzia na ugusa ya kwamba ni Wakongomani njo, ni kama je, ni Wakongomani njo wanahusika haswa, si ndio? Na wamefanya tayari miaka 20 ama zaidi hapa Winnipeg. Sisi ambao tunatembea huko na huko katika mji wa Winnipeg, tunaona Wakongomani bwana ni watu Maridadi, ni watu wanavaa vizuri, ni watu wanatembeza magari za kifahari. Sasa kwa nini wewe unasema tufanye nini na tunafanya kuna mambo ya mafanyika wanafanyika hapa Winnipeg?
Sikiliza. Hii kitu nataka kusema iko ya lazima. Tukicompare, tukipima kuangalia hawa na hawa, wakati tunatafuta kusema hawa watu wanastahili heshima, hawa watu wanastahili sifa, hawa watu tutaweza kucompter kwao, kubakongomani, nini kanuni tuweza kusema hapa? Tuko na maproblème mingi na zile maproblème zinajulikana. Tuko na problème ya éducation ya batoto. Batoto ba mingi banaacha masomo, banaingia mu maganga, banavuta bangi na dawa za kulevya. Ça c'est un problème sérieux. Hapa tuko na problème ya kazi. Una batu wanatafuta makazi hapa zipate, biko obligé kujirabattre ku programme social. Hapa tuko na problème ya nani, ya madiplôme. Unaweza kia na diplôme yako ilitoka nayo Afrika, abataitika kama ulisomaka. Hata we njo licencié, hata njo docteur, hata njo nani, ukifika hapa banasema ukusomaka, uko obligé urudie ku masomo. Mi nilikiaka na diplôme d'université, habakuireconnaître hata. Nilianza ku factory nini niende birudie, il fallait niende ku université ya Winnipeg, il fallait niende ku Carey Institute, hapana ya Winnipeg, ya Manitoba. Sasa wakati mimi nakuya na karatasi ya kule, ndio wanasema oh, alisoma na kidogo. Iko maproblème tuko nazo za mingi. Tuko na problème ya watu, tuko na madeni, mabills, tuko na maproblème za matembezi, ticket, vitu mingi na shida iko mingi, lakini kila mtu anajifunga hivi comme si hakuna problème, mais en réalité tuko na problème iko sérieux.
Mimi nasikia nikisikia mzuri.
Na unyonge wetu unaanzia ku individu, unapandia ku familia, kisha unapandia kunani, ku communauté.
Wafuasi wa Winnipeg Swahili TV mnamfuata vizuri sana tukitokea Winnipeg, ya kwamba Papa Emile anaeleza, anakueleza, ananieleza, anatueleza, tunajieleza hapa tujue tufanye nini.
Tuko na problème.
Anagusia shida fulani fulani ambazo maswali bado ni mingi, maswali bado ni nyingi sana. Na hapo sijui tutamuuliza swali tofauti tofauti ili tupate kuelewa kwa undani, tuelewe kwa undani.
Unajua majamaa ziko hapa, jamaa mingi zinapasuka hapa na problème ziko tu za mingi. Tuko na problème za bandugu yetu tuliacha Afrika, banatutumia mabarua kila mara, mtusaidie, mtusaidie. Kama hauwezi pata franc, utafanya nini? Tufanye nini? C'est ça en fait. Tuko na maproblème mingi, ndio maana mimi nasema tuko na besoin ya kuamuka katika fikara zetu, tuangalie kama kuko kitu tutaweza fanya yenye na sie teza kuituinua, tuone kama tutaweza kufanya kitu na kurésoudre maproblème zetu.
Papa Ibe, unagusia ya kwamba mashida ambazo saa zingine watu wanakuja nazo kutoka Afrika, madiplome, unafika unakosa kazi, diplome yako haiko considérée na mambo mengine.
Ndio
Sasa hilo kosa kwa nini tuliweke kwa yule mtu ambaye ametoka Afrika? Kwa nini tuliweke kwa Mkongomani? Je, ni makosa yake? Yeye tayari amekuja, amesoma, amejitahidi akasoma, mwingine ana nguvu za kufanya kazi. Kwa nini hayo makosa tuyaweke kwa Mkongomani?
sasa, unajua kitu moja nitaweza kueleza ni hii: Mkongomani wakati anafika hapa, anakuya amejitayarisha gisi amejitayarisha. Wamoja wanajua piga mziki, wengine walisoma masomo mbalimbali.
Wakati wanafika hapa, wanakutana système hapa iko déjà fixe na maprincipe zake, unasikia?
Ndiyo.
Na wakati unaingia mu système, unakia kujiretrouver uko coincé d'une manière ou d'une autre. Wakati unasikia uko coincé, shida na kukamata. Na wakati unishazama, unakia kutena mwingine na alizama, bama banaingia macarte de crédit banazimaliza, marikodi zishaharibika hapa, majina zishaenda kuma collection donc, je vous assure. Sasa haiko seme problème ya mkongomani au ya Canada, lakini kunahitajika tu kufanya réajustement kidogo, tupime kujifunza devant hii situation ya hivi, qu'est-ce que nous pouvons faire? Est-ce que hakuna nguvu zetu tutaweza kuwa nazo kwa kujitosha mwa shida? Est-ce que hakuna mbinu tutaweza kukamata kusudi tujitoshe mwa shida? Tuko tunaenda tunakomala hapa, mu miaka ijayo hapa dans 20 ans si tutakuwa wazee, tutaenda kufanya retraite manyumba za bavieillards hapa Winnipeg, hapa Canada. Tunapasha tuone mbali, tujue kama no tuko tunakomala hapa, toto wetu nabo kesho batakuwa na si peke vitakuwa namna gani. Wakati mina soulever hii question ya TUFANYE NINI, ni kusema tusibakie sawa bajinga bamoya benye habajue kwe banatoka, habajue kwe wanaenda, bajinga tu, ha? Sa tuko bajinga, tuko capable de quelque chose. Na ndio maana ninasema tutakuwa tunafika hapa tuongee moja kwa moja ya hizi maproblème na kupima kupana mawazo fulani yenye iko action zitaweza kufanyika. Unaona, na ndio maana mimi nasema TUFANYE NINI? Wasikilizaji wapenzi wakuwe wanakuja kutusikia, sio kwamba tunakia pana leçon kwa watu, hapana, tunakia kuongea kusudi nabo watakuwa wanauliza na sisi tunasema, na mtu wa akili anakamata na batu ya nguvu banafanya. Njogisi mimi nawaza mambo itakuwa ni kusema wakati kama huu ni wakati ambao tunahitaji kulamuka katika fikara na tujue tutalamuka katika matendo. Ndio maana naelewa.
Asante, asante sana, asante. Nafikiri maelezo yako yanakuja, yanakuwa wazi. Maelezo TUFANYE NINI, tuko tunaenda polepole kusikiliza na kuelewa haswa ni nini inatubidi tufanye. Vile tuko tunaenda polepole kuelewa polepole, huenda utaweza kuwa na swali, unataka kuelewa zaidi, TUFANYE NINI? Huenda uko na wazo na wewe la kuchangia kusema, nafikiri hili swali nitaweza kuwa na moja ya majibu ya TUFANYE NINI. TUFANYE NINI? Kama vile tulisema ni sote pamoja, wewe na mimi, wewe na yeye, sote pamoja TUFANYE NINI katika hili kumbi, shida ambazo ziko katika community yetu Wakongomani wa Winnipeg, TUFANYE NINI tukiwa pamoja? Na hapo tutaendelea, tutajua zaidi jambo la kufanya litakuwa ni nini, ama mambo ya kufanya pamoja itakuwa nini. Pamoja na wewe, pamoja na mimi, sote pamoja tutafanya nini? Mtaenda kugundua ya kwamba hii iko problematique generale. Nafikiri hilo wewe na mimi hatutabishana, iko general, ni problème general mu communauté congolaise ya Winnipeg. Swali ni lile moja tu, TUFANYE NINI? Je, una wazo lolote? TUFANYE NINI? Je, unajibu TUFANYE NINI? Ama una swali ambalo linaambatana na hili swali ambalo Papa Emile iko natuelezea hapa, Pastor Emile ambayo iko natuelezea, sociologue Emile yenye iko natuambia, mshauri Emile iko natuambia ya kwamba TUFANYE NINI. Ni kama vile sociologue Emile naye hilo hilo swali bado linamsumbua, kama vile linalomsumbua Na huenda linakusumbua na mimi pia linanisumbua. Nikiwa mwenyewe sijui nifanye nini. Tukiwa pamoja hatujui tufanye nini. Lakini tukichanga mawazo pamoja na tunakuja pamoja na tuzungumzie pamoja, huenda tutaweza kupata suluhisho ya kusema tufanye nini. Nitaenda kumwalika Papa Emile ili aweze kuongeza kidogo kabla tukamate short break. Tutaenda kukamata short break, tutaenda kupumzika kidogo na alafu tutarudi na deuxième partie, partie ya pili ya kwenda kumalizia hili swali kuhusu tufanye nini kwa siku ya leo. Nitaenda kujulisha ya kwamba leo tu ni introduction ya hili swali kubwa, problématique générale, tufanye nini, na bado mambo yengine yatafata maswali ambayo itaingia ndani, tutaenda kuyazungumzia na ninaamini ya kwamba tutapata suluhisho. Papa Emile, karibu.
Asante.
Kama kuna jambo la kuongeza kabla tuingie kwenye repo yetu ya quelques minutes, alafu tutakuja kurudia na twende kumalizia kipindi chetu cha leo.
Ndiyo. Nafikiri hii ninaongea leo ni kutaka tu kusema tujitambue, tujitambue, tusifanye masemblant, tusikuwe saa vile tuko bien na hatuko bien. La réalité yenye tuko ndani ni kwamba antuko tuko faible, tuko vulnerable, tuko vulnerable. Ni kusema hatuna capacité ya kurésoudre beaucoup de problèmes. Utona mtu anaenda wambia mwenzao, bwana, niko na besoin ya $500. Donc mtu hawezi pata hata $500. Mu saving za bangapi muko mo $50,000. Lakini tuko na uwezo ya kujitia pamoja, wawili, watatu, wanne, 10, na labda kuko kitu tutaweza kufanya yenye inaweza shangaza dunia. Les Congolais sont intelligents, les Congolais sont forts, lakini iko saa vile kama sitaita laana, hapana, hatuna laana, lakini kusema tunahitaji kushangaza dunia ituru hivi. Décidément yafaa Congolais anatoka ku stade A kwenda ku stade B. Stade A alikuwa mnyonge, vulnerable, aingie ku stade B ambao na anakuwa na nguvu na uwezo wa kufanya kitu. Tutashangaza dunia. Njo kendeza sema kitu.
Asante, asante.
Karibu sana kwa mada hii, tutakuwa tunaongea moja kwa moja, moja kwa moja.
Asante sana, asante sana Papa Emile. Tumesikia ya kwamba tutatoka ku stade A na tunaenda ku stade B, lakini hiyo ni pamoja na mchango ya kila mmoja. Sote pamoja tutafika kwa ile stade B ambayo Papa Emile mshauri iko anaenda kutuelezea. Tutaenda kwenye repo kidogo tu na tutaenda kuburudika na DJ, bwana DJ wetu mwenye anahusika na cameraman ataenda kutuchezea kidogo tu, na tutarudi baada ya dakika kidogo ili twende kumalizia kipindi chetu cha leo. Kumbuka ya kwamba Winnipeg TV, Winnipeg Swahili TV inaburudisha kutoka Winnipeg, na leo tunazungumzia tufanye nini. Asanteneni, asanteneni na karibu tena. Tuendelee, tusibanduke, bado tunarudi. Asante.
Hallelujah. Ooh, ooh, hey. Hallelujah.
Moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Oh, nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo. Aya, ye Mungu.
Msikilizaji wa Winnipeg Swahili TV, bado tunarudi sasa. Kama vile kawaida tumewaaga ya kwamba baada ya dakika chache tu tunarudi hewani. Karibuni tena, ni Winnipeg Swahili TV ambayo inakuletea kipindi leo ambacho kinaitwa Tufanye Nini. Bado tuko na Papa Emile na tuko kwenye studio za Winnipeg Swahili TV, TV ya watu wote, TV ya ulimwengu mzima. Tumeshasikia ya kwamba hata Kinshasa, nimesema kwa hapo mwanzoni ya kwamba watu wa Kinshasa siku hizi wanaongea Kiswahili, wanatufuata kwenye mrundinga zao YouTube. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kuweka hako ka like. Tunataka tuone huo maroho roho. Hebu mumpe Papa Emile bule maroho, mpe ma like, tuone ya kwamba bado mnamfuata, bado mnafuata na mnasikiza. Na una swali, lile swali ambalo unalo, Papa Emile iko na jibu. Tutakuwa na jibu sasa hivi. Tutamwalika tena Papa Emile, karibu.
Asante.
Karibu kwa Winnipeg Swahili TV.
Ndio, asante.
Na hapa tuko pamoja na wewe, hatujakuacha kwa sababu ni mshauri.
Ndio.
Nafikiri utaenda kushauria labda kwa mwisho. Tunazungumzia swali ambalo ni la muhimu. Hili swali ni muhimu, tena ni muhimu sana, kwa sababu unapoongea mimi nakusikiza kwa makini, nasikia hili swali, sijui umepata inspiration aje kwa kuweza kuja na swali kama hili.
Ndio.
Na hapo kama vile umeshazungumzia kwa hiyo kipindi cha kwanza, hebu kwa wale ambao wanatujoin sasa hivi, wale ambao hawakufuata kipindi cha kwanza, utaweza kuwapatia tu ufupi kwa ufupi, wape summary ya yale ambayo umezungumza kwa hiyo kipindi cha kwanza, ili nao wawe à la page, na baadaye tuingie sote pamoja. Karibu.
Asante. Nilikuwa naongea kwa kifupi tu. Nikasema Bakongomani tufunguke macho, tulamuke. Inaonekana kama tunakuwa tunafanya semblant. Tunatuma mafoto kwetu, daire zinatukokotea tu njo mihali. Parce qu'en réalité, wakati wanatuambiaka sasa tu résoudre problème, tunashindwa. Tunaanza leta maexplication. Sasa mimi napenda tukue sa vile tunalamuka ituru. Tuangalie comment tutaweza kuwa tuna comprendre problème zetu tuko nazo na tutafute solution kwa problème zetu. Parce qu'il peut se faire que mtu anazubaa, utazubaa na watoto kwa kuharibikia, utazubaa na kusema uko nazeka, zubaa na kusema maisha iko nende na haribika. Tufanye nini? Ni ulizo yenye tunainua leo kusudi tuangalie na sie aye tutaweza anza heshimiwa, aina shi tutafaa kitu kia watu watafurahia, kitatusaidia sisi binafsi, kitasaidia familia zetu, kitasaidia jamii. Nikusema ku niveau yako personnel ujisikie na weye kameme niko bien, niko na satisfaction morale ku maisha yangu. Na kama uko Mkristu utakuwa naomba Mungu na unajua hakika Mungu yuko pamoja na mimi. Ku niveau familial, familia zitabomoka bomoka, parce que kubomoka mafamilia nayo se demande pourquoi biko vinafika vile, batoto baende kwa gauche à droite. Est-ce que vraiment hakuna kitu tutaweza kufanya? Tuelewe kwanza problème, kisha tujue nini tutaweza kufanya. Kisha tunaingia ku niveau ya jamii. Utaweza kuona unaenda kufanya ma démarche hapa, banakupokea meyaone, banakupatia valeur yenye ungelipenda bakupatie. Nicho bajua Kongomani ule wale wanasemaka tu, bo wanasemaka tu, unaona, sisi tunasemaka semaka tu, hakuna kitu tunafanya. Mais ukiangalia nombre ya Bakongole hapa mwe Winnipeg, tuseme Mkanada ou dans le monde, tunaweza kufanya kitu.
Tunaweza vraiment kufanya kitu. Na mimi nawaza wakati ndio huu hivi, déjà je crois tunaamuka sasa, inakuwa wakati ya initiative, tuta essayer kuencourager entrepreneurship, watu wafanye vitu. Hatutakuwa sa vile ndugu yetu mmoja alianzaka kazi hapa, aseme wakati tulikuwa hatuyakuja, wandugu zetu hawakuwa wanaenda kumuuzia, alifungula magasin mais bakongole abaende kumuuzia, au contraire banamharibishia nani réputation, iko na bei mingi tusa. Mukenda kubashina, ukienda kuzile zingine makabila ba Filipino et consort, banajisoutenir bopeke kubopeke, lakini
Yaani unazungumzia umoja wa Wakongomani ambao ufanye kazi.
no, ile ni mojawapo atufanye nini, ni kusema inafaa tujue tutaweza kujipatia nguvu modèle gani. Individuellement hakuna mwateza weza, mais collectivement kuko kitu tutaweza kufanya, na hizi maproblème zote zenye ziko tutaweza kuwa capable kuzirésoudre. Kama tutaweza kukua hata ne serait-ce que na makusudi ya kuinua communauté, ya kuinua ndugu yako, ne serait-ce que ça, parce que unajua utaweza kuwa usaidie mwenzenu, mwenzenu anabakia faible, na ile faiblesse ya mwenzenu na wao utakuwa fort pour autant. Tukue sawa bunyengelele. Bunyengelele yoyo kama inatafuta kupanda kilima, moja inapanda yule enzaba, ingine inapanda yule enzaba, ingine inapanda yule enzaba, kisha kale ka mwisho kanafika kule yule. Sasa hizi zingine zote zinakuwa zinapita kukilalo ya mabunyengelele kuzingine mabunyengelele. Lakini sasa si tunakuwa sawa vile nini banitaka crabe, crabe c'est kwangu mapondo. Mapondo yo nakuwa kae senye lipondo mwe nata panda yenzawe ne kokota ineshusha chini, ingine nata panda yenzawe ne kamata ineshusha chini. Unaweza acha kitunga ya mapondo notaenda notarudia, utakutana zote ziko mule, hakuna yenye litokaka. Mapondo zinakokotanaga chini, lakini bunyengelele au siafu zo zinajengaka kilalo kusudi zingine zikuwe zinapita, zingine zikuwe zinapita, zingine zikuwe zinapita. Mungu atusaidie vraiment, si bakongomani tuingia mwele esprit ya kutakia communauté yetu na kila mtu akuwe bien comme ça, tuone kama tutaweza kuinua communauté yetu ku niveau moya yenye batu wataweza shangaa, tusikue vitunga vya mapondo.
Usibanduke, usibanduke msikilizaji wa Winnipeg Swahili TV. Unasikia, yani unaona kuna watu wengine wana masikio na wanasikia, na kuna wengine wana masikio lakini hawasikii. Ikiwa umeshasikia hii mfano ya unyengelele na makrab, sijui umeelewa sasa. Kama umeelewa, usibanduke pale, usibanduke. Bunyengelele, kazi ya bunyengelele umesikia. Kazi ya makrabe gisi yanayotumika na yanaishi umeelewa. Nilikwambia ni mashauri, ni mshauri wa ajabu. Kwa hivyo usibanduke pale. Tutamwacha Papa Emile. Ikiwa una swali, tutaenda kufungua simu, tutafungua simu ili uweze kuuliza swali. Tutapana nafasi ya watu wawili ama watatu wapate kuuliza swali. Lakini kabla haujauliza swali, tutaendelea na kuongea na Papa Emile. Papa Emile, tunaona hapa tuko na problématique yenye iko générale. Hapa hatujagusia jambo lolote, bado ungali unaenda huku na huku, yani uko mu généralité. Umegusia problème zenye hatuwezi kutatua ku niveau personnel. Kuna zingine ambazo tunajiuliza ku niveau familial, kuna zingine ambazo zinakuwa ku niveau communautaire, na zile zote, hili swali linaenda kutuuliza tufanye nini? Wewe ambao uko kunyumba, wewe ambao uko nyumbani unatufata, je, unajiuliza kabisa hili swali, tufanye nini? Ku niveau yako personnel, wewe kama vile mtu mmoja utaweza fanya nini? Wewe na jamaa yako ku niveau ya famille mfanye nini? Tukiungana sasa kama vile communauté, Tufanye nini? Sijui hapa tunagusia ile kitu inaitwa micro, macro na meso.
Sasa.
Ni vile ambavyo tuko tunaona maproblemi kwenye zinafikia ku niveau tatu, na zile niveau tatu zinaomba ni mtu. Problem haitajirésoudre yo peke. Problem inahitaji mtu, watu, community. Hapa sasa nafikiri ni hapo siafu na unyengelele unafanya kazi mzuri sana. Evo, yani ulishakaelewa hii problem sio yangu mwenyewe. Acha nikubali nikuwe kilalo ya mtu mwingine, kwa sababu mwingine naye atakuwa kilalo ya mwingine, na tutafika kwenye tunataka kwenda.
Ndio.
Busiafu buna akili. Sitasema ya kwamba busiafu buna akili kutuliko sisi. Hapana, habuna. Leo tunaenda kutatua.
Lakini attention, mambo mingi tunajifunzia kusiafu, gestion, management, nini, vitu mingi tunajifunziaka kubulo vitu vidogo vidogo.
Yeah. Nilikuwa na mwalimu mmoja, mwalimu wangu ku university alikuwa anatuambia eti yeye anakuwa ana observe sana vitu ambayo havina sense, eh? Vitu yenye havina raisonnement. Bunyenkelele anaona mnyama makaku, ana observe kisa unakuwa unajiorganize, akikiwa compare na wanadamu anaona kuko tofauti sana, eh?
Ni juu siko kumazabau, lakini Biblia inaongea juu ya vilulu buine, buminyama buine.
Bubilulu.
Biblia inasema buko meme na akili kuliko watu,
Sasa pale unaenda mbali.
lakini sitagusa pale.
Sawa, hatutagusa pale, lakini tunaona ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tutaweza kujifunza kwa hubu mnyama na hubu vidudu. Eh? Kama vile siafu, tunajifunza kitu kwa siafu na tunajifunza kitu kwa krabu.
Ndio, ndio,
Sijui wamoja tunajiweka kuwa wasiafu, wengine wanakuwa wa makrabu, sijui sisi ndio makrabu, wengine wanakuwa wa masiafu. Lakini kumbuka swali ni kwamba tufanye nini? Wewe na mimi tufanye nini? Tutafanya nini? Papa Emile, hili swali tufanye nini kuhusu nini? Tuambie sasa kweli. Ndio, nimeshasikia swali la sasa najiuliza tufanye nini kuhusu nini? Sijui kama umenifuata mzuri kwa hili swali.
ndiyo, nasikia vizuri. Tufanye nini kuhusu nini? Ni kusema kuhusu maisha yetu, kuhusu jamaa zetu, kuhusu communauté yetu. Unaona, na communauté yetu inahusika, kuko mambo mengi ya vie zetu. Tuko na problème par exemple ya education ya batoto wetu. Vraiment, unajua kama education iko sasa njo msingi, kama haturesiri ku aswari mzuri système education ya batoto wetu, mi siseme instruction, mi nasema education, tutakia kujiretrouver hakuna kitu kule mbele, batamalizikia mu prison. Tufanye nini? Bazazi huku nje banalia, oh mtoto wangu, oh mtoto wangu, oh mtoto wangu. Ulizo tena iko pale, tufanye sasa nini? Banisha jua sema français kutushinda, anglais kutushinda, banisha jua mingi kutushinda, teknologie nini, me abayajua kitu. Tufanye nini vraiment? Bangali banahitaji uongozi wa mzazi, unaona ile komoya tu, unaona
Kweli kabisa. Tufanye nini? Tufanye nini? Najua hiyo bado ni moja. Umegusia jambo la muhimu sana, education. Mimi nina msichana ambaye anapoikala kwa keyboard, akianza kutype, unafikiri huyu ni mwanadamu ama ni mashini ina type keyboard? Yani anafanya yani mtu ana type na huwezi kuelewa. Mimi nikitype ni ton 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 kamoya kamoya, lakini yeye anakitype anafunga macho na type. Ana ile ujuzi wa kutype sana. Lakini je, hiyo ndio education? Tufanye nini kuhusu education ya watoto, elimu ya watoto? Na hilo ni moja ya maswali ambayo Nafikiri tutaenda kudiscuss hayo maswali moja kwa moja, moja kwa moja.
Leo hatuwezi bado kudévelopper, tuko tu tunapima kugusia, na haiko mimi tu nitaongea hii, labda wengine watu watakia kuongea kuhusu afya.
Aha. Ndio.
Utaona watu walikuja hapa na afya nzuri,
Aha.
hapa tuko tunakula ma GMO. Ulikujaga na santé mzuri, unakula unanenepa, kisha kesho ça devient un problème. Il y a un problème de santé ici. Unaona, tufanye nini?
Tufanye nini? Aha.
Hein?
Kuhusu afya yako tufanye nini?
Una comprendre pale, ça c'est très important.
Afya yangu, afya ya communauté yetu tufanye nini? Pasteur Papa Emile amegusia jambo lingine ya problème financier. Aligusia kwa kipindi cha kwanza ya kwamba kuna shida ya pesa. Unapopigiwa simu nyumbani, hapa hapa mabills na macarte de credit, pesa inaleta shida. Swali ni lile lile, tufanye nini ili tutoke katika shida hiyo? Amegusia tayari hapa problème ya education, tufanye nini? Peut-être education hata kwa sisi ambao tumeisha komaa, education kwa watoto zetu, tufanye nini?
Utaweza kujiimaginer, ni mfano tu mimi nakamata, hein? Kuliinuka mvumo moya hivi inaitwa B4B. Banasema mtu akutu anapana $20 kila mwezi, lakini kuna wale wanakosa $20 ya kupana kila mwezi. Senye unakosa $20, utasema uko na maisha gani? Njo ile problème financier tulisema pale. Unaona, est-ce que tutasema vraiment, eh?
Mtu anaishi Canada, ha?
Iko terrible.
Anaishi Canada lakini bado
Ndio anagusa makuta, c'est vrai, tunagusa si bote makuta, batu banapokea makuta yote inaenda ku nyumba, inaenda ku chakula, inaenda ku mafacture, inaenda ku transport, inaenda je ne sais pas kukwa. Unakia kujiretrouver à la fin du mois watu biko tu broke. Koma batu watakuwa broke toujours? Watu wafanya, tunahitaji kujenga kitu mwe, unaona, à peu près ça,
Mtu anafanya kazi, mtu anafanya kazi lakini Njo pale tunajiuliza swali ile ile moja tu, tufanye nini?
tufanye
Tufanye nini? Tufanye nini?
des choses comme ça.
Papa Emile, kipindi cha kwanza umegusia ya kwamba communauté yetu ya Wakongomani ya Winnipeg. Je, kuna uwezo wowote ambao hii communauté iko nayo?
Ndio, bien sûr, bien sûr, banasemaka watu umoja ni nguvu. Unaona, wakati tutakuwa tunagusia hizi mada hii point moya moya kwengine kwengine, kutajidégager mambo mbalimbali ambayo tutaweza kufanya, yenye batu mbili batisafanya, yenye batu tatu batisafanya, yenye batu ine batisafanya, yenye batu 10 batisafanya. Na kama batu yote biko actif, bamwa huku, bengine huku, bengine huku, bengine huku, itakia kuonekana vyote kutia pamoya, huu inapanda. Iko sa vile mimi nakumbuka pasteur wangu Milinganyo, que son âme repose en paix. Siku mwa anaongea mkanisa pale Sayuni, anasema, bandugu, mutu ajuage siku yenye alihomba na mutu ajuage siku yenye aliwina. Unagusaka kwaka, unagusa kwaka, unagusa kwaka, habuingize makuta mingi, lakini sio unakia kutia wote fasi moja, unaona, leo unasema niko na aka karadio ka zamani, ngwa Mario niuze karadio ka mzuri. Hii mtugari yangu mtu mwana anasema anaomba anataenda safari, ngoa anauzisha nyumba yake. Unashtukia huko na bufrango na bununua. Kesho wanaanza kuhesabilia manyumba, mitugari na vitu mbalimbali. Kusudi kwa sababu gani? Kwa sababu Ulijitupatupa à gauche à droite, kisha unakia kujiretrouver, banaanza kuhesabilia mu batu baliinuka. Unaona, tuko na exemple mzuri bo à l'époque mi najua kulikuwaka nani Banande autrefois, tout le monde est témoin.
Ndio.
Aujourd'hui maintenant ile marébellion, mauaji ina détruire tissu yabo na système yabo, mais Banande balikuwa banajientresoutenir. Unaona mtu banamwambia, grand frère yako anakwambia, "Petit, mimi nakupatia hii camion pendant une année, angalia yo gisi iko, naangalia pneu za mupya nani na yala nani réservoir na yala, kila kitu sawa, tumika nayo, après une année unirudishie." Unatumika une année unirudisha, ulishakuwa na we na yako camion, ulishakuwa na yako kitu fulani yenyewe ulianzaka. Les gens sont capables de s'entraider na kufanya quelque chose. Unaona, na grand frère yangu aliendaka akafungula magasin Butembo, alikuwa anakamata nani ma produits za Kotecha na Datco, akaenda fungula magasin nani Butembo.
Butembo. Magazeti yanaendelea,
Alikuwa anabakia hivi tangu asubuhi mpaka magharibi.
hakuna clear.
Les Nande allaient chez les autres Nande kubasoutenir.
Ndi.
Unaona,
Kwa hivyo communauté congolaise
si tutaweza kuétendre ile ku niveau national, unasikia, tel que tutasema mwenzetu congolais huyu, je peux le soutenir.
ndi.
Sema mwenzetu nani huyu, je peux le soutenir, parce que d'une manière ou d'une autre, ukie kuangalia mtu akikufa, ça touche tout le monde. Unaona, ça signifie que yule mtu akibika, c'est pour l'intérêt de tout le monde.
Umoja ni nguvu, umoja ni nguvu.
Njo mi nawaza kuko kitu, kuko mambo mbalimbali yataweza kufanyiziwa lenye tuza kutusaidia. Mais seulement tunaanzia kwanza kumaulizo maulizo,
Ni kweli. Aha. Bado tunauliza, tunajiuliza tufanye nini?
tufanye nini?
Leo tunajiuliza tufanye nini? Winnipeg Swahili TV inauliza tufanye nini? Papa Emile anauliza tufanye nini? Sote tunajiuliza tufanye nini? Unajua wanasema ya kwamba mambo mazuri hayakawiyaki. Mambo mazuri hayakawiyaki, na tunaenda kuelekea mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kabla hatujamaliza tutaenda kumuuliza Papa Emile.
Eh?
Tutamuuliza Papa Emile, na kabla nimuulize hili swali acha nikujulishe ya kwamba kesho itakuwa ni jeudi le 10 septembre na 20h, yani saa 2 saa za hapa hapa Winnipeg. Tutakuwa pia na Pastor Mika ambaye ataendelesha ushuhuda wake ya mchungaji, kipindi cha mchungaji, ushuhuda wa mchungaji, ushuhuda wa mchungaji ambayo inakuwa na hostiwa na mwenyewe Baleke Solomon ambaye ni mwanzilishi wa Winnipeg Swahili TV. Ni yeye anakuwa host ya hiyo kipindi cha Winnipeg Swahili TV. Ni yeye ataenda kumhost Pastor Mika kesho na saa 2 za usiku. Uweze kukaa karibu ya YouTube yako, ukae karibu ya cellphone yako na ukumbuke kuishare. Hata hii ya leo saa hii uanze kushare ili wale ambao hawakutufuata kwa siku ya leo wakaweze kufata jioni, wakafate kesho, wakafate hata siku ambayo ijayo. Uweze kushare share, ushare share, ushare share. Tunaenda kusema ya kwamba Vendredi Swahili TV ni yeye ataenda kumhost Pastor Vendredi hizo hizo masaa. Hapa sasa nataka ufungue ufate mzuri sana. Vendredi na saa 2 za usiku, Vendredi na saa 2 za usiku tutamkaribisha mtu mwingine. Nitamsema baadaye, nitasema yeye baadaye, lakini anafikiri kuna mtu ambaye anaita na swali. Tunataka tuchukue kwanza hiyo swali, usibanduke. Fata na wewe swali, labda wewe utakuwa na jibu.
Na tutaenda kusikiza tukiwa pamoja. Hebu karibu Winnipeg Swahili TV, ni nani mwenzangu? Uko en direct na Winnipeg Swahili TV, nani mwenzangu? Hebu usibanduke bado, ngoja tusikie hii swali. Nafikiri itatusaidia sote pamoja. Tunapongoja swali, nitaenda kueleza ya kwamba vendredi saa 2 za usiku tutamkaribisha hapa hapa kwenye studio ya Winnipeg Swahili TV Mheshimiwa Deo Namwira ambaye atatuletea mada ambayo sisi sote Wakongomani hapa Winnipeg, Canada, Afrika, Europe, Asie, Oceania, kila mtu anataka ayasikie. Mimi siwezi kukosa. Unajua anakuja kuongelea nini? Anakuja kuongea kuhusu Stokvel. Stokvel ambayo iko Winnipeg, Canada, USA, Europe, Oceania, fasi un peu partout au monde. Na ni hiyo tutaenda kuzungumzia na utasikia marevelasio ambayo yako hapo. Bado sasa tunampata swali. Uko en direct na Winnipeg Swahili TV, nani mwenzangu?
Halo? Halo?
Allo, uko en direct Winnipeg Swahili TV.
Oui, halo. Yeah, tuko direct.
Uko en direct, una swali?
Swali, niko na swali.
Karibu.
Ni kuandika ama ni direct?
Iko en direct, uliza tu oralement.
Yeah. Yeah, ni Flori kutokea Winkler.
Ndugu Flori, karibu sana kwa Winnipeg Swahili TV. Swali lako ni gani?
Ninawasalimu nyinyi wote. Nasalimu Papa EMILE, nasalimu Chakule Depens.
Asante.
Karibu, asante.
Yeah, ninafurahi sana, nafurahi sana kabisa. Nafurahi sana. Hii iko thème mzuri sana.
Uliza.
Endelea, kila mtu anakufuata en direct.
Solution tufanye nini?
Endelea kuuliza, acha kujifata, usifate, ongea tu, endelea tu kuongea.
Ya tufanye nini njo solution tufanye nini? Kungambo yangu
Ndio.
nilikuwa na waza ya kukuwa na émission kama hii iko mzuri sana, iko mzuri sana. Niko naongea, ndio niko naongea. Kukuwa na émission kama hii iko mzuri sana. Iko mzuri sana. Sasa nilikuwa nasema hivi, iko thème ya mzuri sana, iko thème ya mzuri sana hii kwa émission ya leo. Na tufanye nini inasaidia sana kwa kuéduquer nini, kwa kuéduquer communauté congolaise na kusaidiana ni nini, ama kusaidia kwa communauté congolaise inafaa tuna éduquer kwanza population ama communauté. Tukisha éduquer communauté njo tutasaidiana sisi wote, lakini base ni kuéduquer kwanza communauté congolaise ya Manitoba. Kama tuéduquer communauté congolaise, hakuna kitu tutaweza kusaidiana kwayo.
Haya, asante, asante. Nafikiri hiyo ni mashauri mzuri sana ya kwamba tuwaelimishe communauté congolaise ya hapa Winnipeg. Na sijui una swali ama hiyo mashauri inatosha?
Ilikuwa mashauri kidogo kufatana na thème tufanye nini.
Haya, asante kwa kuchangia, asante sana. Na usibanduke, bado tungali na tutaenda kumalizia malizia. Kama na wewe una swali lingine ama una shauri la kuchangia, umekaribishwa kwa Winnipeg Swahili TV ambayo inaburudisha kutoka Winnipeg, mji ya Winnipeg hapa Manitoba, Canada. Karibuni, karibuni. Like, tunataka tuone hizo ma like na ma heart, tuone ya kwamba bado muko hapo na hapo. Papa Emile ataenda kujisikia ya kwamba kuna watu ambao wanafata na ushare, uende ku YouTube uweze kugawanya, tuma hizo malink kwa marafiki na unaona siku hizi kuna magrupe nyingi sana, tuma hizo malink kwa magrupe za ma WhatsApp ili watu wapate kusikia haya ambayo Papa Emile anazungumzia kwa siku ya leo. Hata kesho, kesho yako, baada ya wiki moja, kuna mtu ataweza kufaidika na hii, na ni wewe. Hiyo ni jukumu lako. Ikiwa unataka mtu naye ajiulize tufanye nini mahali wanakuwa, wataweza kuwa Winkler wanajiuliza sisi hapa tufanye nini. Watu wataweza kuwa wako Edmonton wanajiuliza tufanye nini, kwa sababu na haya sasa mawazo ambayo Papa Emile analeta itaweza kusaidia makomunote zingine mahali wako. Sasa ni jukumu lako kuweza kuwashare, kuwatumia, kuwaambia fateni hili ili tuweze kufaidika pamoja. Na vipindi vingine ambavyo vitakavyovifata, ambapo sasa tutaenda kuchambua moja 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 moja, na tutaenda kuleta masuluhisho, tutachangia masuluhisho, wewe na mimi na yeye na yeye, sote pamoja tutaenda kujibu swali hili ambalo iko problématique générale, tufanye nini? Papa Emile,
Ndio.
umesikia shauri ya mkongomani ambayo anasema tuanze kwanza kuéduquer communauté. Sijui sasa utakuwa mwalimu ya communauté mzima, unasemaje kuhusu hili shauri la ndugu?
Hapana, sio kwamba unaona tukisema tuéduque communauté, natafuta kusema kama tupate muda kufikiri tu, tupate batu tuko si wote na éducation, mais kuna kosa kitu mwenye naweza kuwa sowa sima yenye naweza kutia batu pamoya, au kitu mwaki kitaweza kuorienter mawazo yetu ngambo moya, kwa gisi tutaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko mbele. Unaona, sio kwamba batu haviko éduqués, kila mtu individuellement iko éduqué, mais tunahitaji sasa aenjo tutaweza kufanya kusudi hii éducation tuko nayo itufalie hapa, soit tuitie pamoya, soit tusaidiane kumashauri mbalimbali. Niko natayarisha hapa karibuni rencontre ya ba ndio tulikuwa tunaita ba cinquantenaire, lakini ni de façon générale ni bale balisha komala bajue ka biko na responsabilité vis-à-vis ya ba batoto. Bo ni kusema kuko bitu fulani tuweza kuongea, kuulizana na inaweza kusaidia labda bangali chini kidogo, na bebiko chini nabo bataweza kusaidia bebiko yulu. Ni kusema hapa hatuyakuwa na, hakuna panacée, hakuna solution yenye ko déjà établie, mais tutaenda tunasuka, tutaenda tunajenga par rapport na gisi tunaangalia problème, tunaielewa, kisha tunasema siri yake njoo hii, wakugusa hapa hii kitu itaweza tokelea. Njo kisha wazungu balijenga nchi yao science, banajifunza, banaangalia, kumbe njo habari hizi.
Okay.
Mimi nilikuwa naongea siku moya Habari za nani za kuku na mbweha.
Très bien. Très bien. Tunaenda kumwisho. Tunaenda kumwisho, nitakupatia dakika 2 uweze kumalizia.
Hii ndaipana tu kwa mwisho.
Yeah, okay.
Mbweha saligundua siri ya kuku na njo salianza kula kuku. Mbweha alikuwa anaokopa sana kuku, sababu anasema huyu mtu anatembeaka na moto kukichwa, nikikaribia ule atanilunguza, nikimumeza atanichoma mtumbo. Siku mwa mbweha anaambia kuku, wewe hayuna risiportakele moto kukichwa, iko anachunguza asikie. Kuku akamwambia sema hapana, hii haikwake moto, ni nyama tu ya ruje ruje tu. Se kweli? Ase no, haiwezi fa kitu kia guso. Mbweha kona, oh, kumbe nyama chakula iko hapa kila siku. Akagundua siri, akaanza kula kuku. Kuko vitu mingi yenye hatuwezi jua kufanya kama hatuyagundua siri. Tutajifunze maprobleme zetu na misingi yake na bujanja yote iko nyuma ya hizi, na tutajua la kufanya.
Asante.
Mungu tu atusaidie.
Tunaelekea mwisho. Kama bado kuna swali, kuna mtu ana swali la mwisho, swali moja la mwisho, ili upate kuuliza ama ulete mawaidha yako kwa Winnipeg Swahili TV jioni ya leo, unakaribishwa. Siseme ya kwamba tumekufungia mlango, tunataka enda kumalizia, tunaenda kumalizia sasa hivi. Ikiwa kuna swali bado tuko hapa. Tunaenda kumpatia Papa Emile jambo la mwisho. Kama kuna swali unakaribishwa, na kama kuna swali Papa Emile,
Naam.
umezungumzia tufanye nini, na ni hiyo ilikuwa ni introduction, kitangulizi, na hiyo tumejaribu kuiweka wazi, tunaanza kuiweka wazi, lakini hatujaingia kwa undani wake.
Ndiyo.
Sasa kwa leo tunaona ni problème general, tunasema iko ku niveau personnel, tunasema iko ku niveau familial, tunasema iko ku niveau communautaire, na tunasema ya kwamba kabla hatujajua siri ya hii kitu hatutafikiria mahali tunataka kwenda. Na mbweha akajua kumula kuku alipogundua ya kwamba hana moto kwa kichwa, kumbe ni nyama ingine. Na sisi tutakapogundua ya kwamba hapa Canada
Kuko njia
kumbe haiko snow tu, kumbe kuna hata njia ingine, tutafika mahali.
kabisa.
Na sio wewe, sio mimi, ni sote pamoja. Tunaenda kujiuliza tena, tufanye nini?
Ndiyo.
Mada ya leo vile tunaenda kumaliza, huyu mtazamaji wako, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ungetaka leo atoke hapa na nini?
Ndiyo papa.
Amesikia sasa, unataka atoke na nini? Jambo gani ungempendelea atoke nalo kabla haujaondoka kwa hii kiti, kabla haujarudi nyumbani, kabla haujamuaga mwanzilishi wa Winnipeg Swahili TV ambaye Bwana Solomon Baleke? Unataka msikilizaji, mtazamaji wa YouTube, share hiyo YouTube. Bwana Emile, mwambie huyu msikilizaji ni nini jambo la muhimu aende nalo nyumbani.
Bon, kwa kumaliza ninataka niseme neno moya. Nilikuwaka na mwalimu moya ku Institut Bwindi. Ule mwalimu jina yake Muganza. Alikuwa kanasema je vous souhaite l'angoisse. Ah! Je vous souhaite l'angoisse. Alors, wakati nilijiuliza, nikakia kuona kama anapenda ndani yako mkwesa vile kufadhaika kidogo kusudi ukamate hatua. Je vous souhaite l'angoisse. Njo kwa mimi namalizia pale. Kwa msa tuone kama tafaa mambo makubwa musiku zinakuja.
Asante sana, asante, asante Papa Emile, asante wasikilizaji, watazamaji wa Winnipeg Swahili TV.
Asante.
Mumesikia Jambo la mwisho la Pasteur mshauri Papa Emile ya kwamba anavuswete angoisse. Anakutakia yani usikie uchungu, anakutakia uchungu. Eh? Asante kwa kunitakia ka uchungu ili nizidi kujiuliza tufanye nini, ili tufanye nini.
Je vous souhaite.
Takukumbusha ya kwamba kesho tunakutana na Pastor Mika Kabudi kwa ajili ya kipindi kinaitwa kipindi cha nafikiri unafahamu hiyo kipindi cha kesho cha bwana Solomon Baleke ambaye atakuwa ni host, ni mchungaji na ushuhuda. Mchungaji na ushuhuda ni deuxième partie ya Pastor Mika. Usikose saa 2 za usiku uweze kufata hiyo ushuhuda wake. Takukumbusha tena vendredi. Vendredi tunampokea hapa hapa kwa hizi hizi studio Papa Dr. Deo Namwira ambaye anatuletea mambo ambayo ina revolutione sio Winnipeg peke yake, ina revolutione sio Manitoba, sio hata Canada, Etats-Unis, Afrique, Europe, Etats na Oceanie, Asie, kila fasi. Stokvel. Njoo usibanduke kwenye YouTube vendredi, usibanduke kwenye TV yako na kwenye cellphone yako. Uanze kwanza kushare kama ulipata ile poster, tuma kwa wengine wakaweze kufaidika. Kwa hiyo mtawaaga. Asanteni mara tena kwa kuweza kujiunga nasi kwa siku ya leo. Tutakutana siku nyingine hapa hapa ambapo tutawajulisha kwenye njia kawaida. Asante sote kwa kufata Winnipeg Swahili TV. Ni TV ya wote, ni TV yenyu, ni TV yetu ambayo inaturushia mambo mazuri ya kutusaidia kwenye maisha na leo na kesho, na watoto zetu wote wanafaidika. Asante, na tutaenda kuburudika alamsik.
Huu ndio muda wa kumusifu Mungu sababu ametenda maajabu. Katonda wange, haleluya. Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae.
Oh, waliongojea kufa kwangu wala kuaibika, watasubiri mpaka watachoka. Naishi hadi za Mungu.
Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae.
Wengine wauliza Mungu wako yu wapi? Mungu wangu yuko hai, anasema nisiogope, natulia mikononi mwake.
Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae.
Mimi sitakufa, nitaishi, na watangazia waganga, walozi, wachawi wenye nia mbaya, msipoteze muda bure.
Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae. Tangazo tunawajulisha ya kwamba Mungu bado hajasahau mahitaji yenu. Haijalishi shida mnazozipitia, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae.
Mimi sitakufa, no, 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 no. Nitashuhudia maajabu ya Bwana wa mabwana, jinsi amenitoa mbali.
Sitakufa, nitaishi, nitatangaza matendo ya Mungu. Sitakufa, nitaishi, ulimwengu washangae.
Ulimwengu washangae, ulimwengu washuhudie, shuhudia matendo ya Bwana. Wamoja wajiuliza imewezekanaje Wengine wakawaza Mungu amekuacha. Sasa washangae jinsi Mungu ametenda. Shuhudia matendo ya Bwana, washuhudie una Mungu aliye hai. Ushuhuda matendo ya Bwana.
Wanamalangira olwanzolo mukama lwa mahemula eshonzi wushaye.
Wajinanga wanyi masia, wajinanga wanyi, wajinanga wanyi masia, wajinanga, wajinanga wanyi, Yesu wajinanga wanyi,
Wajinanga wanyi masia, wajinanga wanyi. Inamaanisha Mungu wa upendo, le Dieu d'amour. Ongoshe burongu lule mawobuzigile.
Jinanga jaye poa mumuti muchambakana chena mubikumbana nasha lelunga monyi jinanga jenda heyo.
Wajinanga wanyi Wajinanga wanyi, wajinanga wanyi masia, wajinanga wanyi.
Aniwi manzi yawe tanitenya mwa mutimia wa bibi byanyi mundike nitine nitinirani na Mungu we Yesu we.
Wajinanga wanyi masia, wajinanga wanyi. Gauche Kaleo, l'amour de Dieu s'est manifesté sur la croix. Je ne le méritais pas, mais voilà qu'aujourd'hui je me sens le plus aimé. Le plus aimé, c'est moi, c'est toi.
Masia bolingo, oh, Masia bolingo, ah.
Masia bolingo, oh, Masia bolingo,
Masia bolingo ya motema nanga epesinga posa koyemba.
Oh, Masia bolingo,
Na bolingo na yo Yesu olokotinga.
Masia bolingo,
Yolokotinga na putulu na koyemba na kosanjola.
Oya Yesu kitoko,
Oya Yesu meyere.
Namoni nyonso ya Yesu eza malamu.
Ngape namoni vraiment nyonso eza nde kitoko.
Na deside na nga natikali ya Yesu.
Tango nayembi bolingo nini oyo, bolingo nini ya Yesu, bolingo yango eleki mayele na ngai yango nazoyemba. Liwa ya sumu na ekulusu mpo na nga. Vraiment ngai nalangwa bolingo yango e. Nafuti yo nini papa kokufela nga ya Yesu e.
Express your gratitude to the Lord through dancing.
Yokotatola, yokonetola, monene Nzambe oyo aza monene, asala makambo ya bikamwa e. Nga na Yesu yaya, nalola tokokota ye, nga na Yesu lelo, tina lola tokokota ye.
Il ne danse que ceux-là qui reconnaissent que Dieu a fait quelque chose pour eux. Allez, dansez.
Yesu telemi na ekuke ya molimo akobeta kokoko. Yesu telemi na ekuke ya molimo akobeta kokoko. Fongolela ye, kolia bile ya molimo kokoko. Fongolela ye, kolia bile ya molimo.
Yesu alingi ya kota. Ale, fongola motema na yo. Kosala mobulu te. Ye wana azobeta. Un bien-aimé, la danse, c'est aussi une expression de gratitude envers son créateur. Voilà. Bandoki ya libota ya famille na yo balobi okobonga te.
Nakobonga.
Na kombo na Yesu. Gangela bango.
Okobonga.
Balobi Kongo ekobonga te. Lobela bango.
Ekobonga.
Na kombo na Yesu. Biso tolobi.
Tokobonga.
Na kombo na Yesu.
Ennemis. Qu'ils soient anéantis et confus, c'est là qui en veulent à ta vie.
Quand il n'y a plus d'espoir dans ce monde, tu te sens abandonné, méprisé, délaissé. Tu te sens comme si tout tourne au noir et tu perds la vie de lire la Bible et de prier.
Son amour est plus fort et sa grâce est sur toi.
Oui, son amour est plus fort et sa grâce est sur toi.
Il te dit ne crains plus rien, tout ce que tu vois c'est rien, rien. Je l'abandonnerai point, il m'a choisi, le Dieu de ma vie.
Il m'a choisi, le Dieu de ma vie.
Il m'a sauvé et me rassure la vie éternelle.
Il m'a choisi.
Et même si on me force d'abandonner Jésus, je déclare, je l'abandonnerai jamais, jamais, jamais,
Il m'a choisi.
Je l'abandonnerai jamais, jamais, oh, le Dieu de ma vie.
C'est toi, Jésus. Jamais kutoka, jamais kubanduka. Mama na Yesu.
Nakotika te nzambo ya ponanga banda bomwana.
Nakotika te nzambo ya ponanga banda bomwana.
Kino lelo yo nde oponanga na sase ya yo.
Nakotika te nzambo ya ponanga banda bomwana.
Nakima wapi, nabatama wapi, yo nde oza wanga.
Nakotika te nzambo ya ponanga banda bomwana.
Nakotika te nzambo ponanga banda bomwana.
Nakotika te nzambo ya ponanga banda bomwana.
Siwezi kumwacha Yesu, amenichagua kwa ujana wangu.
Siwezi kumwacha Yesu, amenichagua kwa ujana
Hata kama niishi Ulaya, siwezi kumwacha Yesu.
Siwezi kumwacha Yesu, amenichagua kwa ujana wangu.
Siwezi kumwacha Yesu, namchagua kwa ujana wangu mimi.
Siwezi kumwacha Yesu, amenichagua kwa ujana wangu.
Oh, anaponya,